Asalamu alaikum. Kwa jina naitwa Yusuph Majid Nassor, ni mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Viwango Zanzibar, na niko hapa kuwapa historia fupi ya taasisi, lakini pia malengo ya taasisi na kwa nini taasisi hii ilianzishwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Taasisi ya Viwango Zanzibar ni taasisi iliyokuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Ilianzishwa kwa sheria namba 1 ya sheria ya viwango mwaka 2011 na kuanza kazi rasmi 2012. Taasisi hii ilianzishwa kwa malengo makuu mawili. Kwanza, kuhakikisha kuwa bidhaa zote ambazo zinaingia nchini ni bidhaa ambazo zinakidhi viwango kwa watumiaji, lakini pia bidhaa zote ambazo zinazalishwa hapa nchini, maanake kwenye viwanda, wajasiriamali, ni bidhaa ambazo zitakuwa na viwango. Kwa hiyo tuna jukumu la msingi kuhakikisha kuwa bidhaa zote ambazo pia zinazalishwa hapa nchini ni bidhaa ambazo zinakidhi viwango vya kitaifa, kikanda na kimataifa. Na katika hilo pia tuna jukumu la kuhakikisha pia tunatoa alama za ubora katika bidhaa hizo ambazo zinazalishwa hapa nchini. Kwa hiyo hayo ni malengo makuu ya taasisi ukiangalia kwa ujumla wake. Na taasisi imekuwa ikifanya kazi na wadau mbalimbali, na taasisi ina ofisi nyingi ambazo ziko kwenye kanda, lakini pia tumefanya kazi kubwa sana katika entry point au tunaita hizi mabandari ambazo mizigo inaingia. Kwa hiyo tuna maafisa ukaguzi wetu ambao wanakagua bidhaa zote ambazo zinaingia nchini na kuchukua sampuli na kuhakikisha kuwa bidhaa hizo ni za viwango. Na njia za kukagua ziko mbili. Njia ya kwanza ni njia ambayo tunaita DI, ambayo ni destination inspection, ambayo mzigo ukishafika hapa nchini kwa zile bidhaa ambazo tuna uwezo nao wa kukagua kimaabara, zitachukuliwa sampuli, zitakaguliwa hapa, na kama zinakidhi viwango vya nchi au kikanda au kimataifa, maana yake zitaruhusiwa kuingia kwenye soko. Lakini njia ya pili ni zile bidhaa ambazo tunatumia mawakala wale ambao wanafanya kazi kwa niaba ya taasisi huko nje ya nchi. Kwa sasa tuna mawakala wawili ambao ni BV pamoja na SGS ambao wanakagua bidhaa nje ya nchi kwa zile bidhaa ambazo hatuna uwezo nao wa kimaabara kuzikagua hapa nchini. Kwa hiyo watakagua kwa nje ya nchi kwa niaba ya taasisi, watahakikisha bidhaa hizo zinakidhi viwango, na baada ya hapo watatoa certificates, wanaita CIC, na kuweza kuhakikisha kwa bidhaa hizo zinaweza zikaingia nchini. Kwa bidhaa hizo zikija hapa nchini na tukiconfirm zile certificate, maana yake zitaruhusiwa kuingia moja kwa moja nchini na kwenda kwa mtumiaji wa mwisho. Taasisi hii kwa miaka ambayo ipo imeendelea kukua, na tuna malengo pia ya kuiboresha taasisi katika njia mbili. Njia ya kwanza ni kuwawezesha wafanyakazi wa taasisi husika hii kuweza kupata elimu, kuweza kupata knowledge ya kuweza kukagua, kuweza kuwa wa kimaabara. Lakini kwa njia ya pili ni kuhakikisha kuwa tuna maabara ambazo zinakidhi viwango na tunaweza kukagua hapa nchini. Kwa hiyo tumeendelea na upanuaji wa taasisi kwa kuwekeza katika maabara mbalimbali. Mpango mkakati wetu unaeleza kuwa tuna maabara ambazo tunataka kuwekeza ndani ya hizo maabara, maabara kama ya textile, maabara kama microbiology. Kwa hiyo tunajenga uwezo wa taasisi kwa kuweza kuwezesha taasisi ili iweze kuweza kukagua hapa nchini. Kwa hiyo hayo ni malengo yetu ya muda mfupi na muda mrefu, lakini pia taasisi inaendelea kufanya kazi na wadau, na tunasisitiza kuwa taasisi iko hapa si kwa sababu ya kuzuia biashara au kufaa kuwa kikwazo katika biashara. Tuko hapa kuhakikisha tuna facilitate trade, lakini pia tunahakikisha kuwa bidhaa zinazoingia ni bidhaa ambazo zina viwango, haviendi kumwathiri mtumiaji wa mwisho au katika miradi. Kwa sababu hata kwenye miradi ya maendeleo hii ya serikali tunaingia pia kukagua aidha ni mabomba yanayokuja, aidha ni pampu za maji zinazokuja. Kwa hiyo tunaingia pia, tuna scope hiyo. Kwa hiyo tunaingia katika nyanja mbalimbali ukiangalia katika uwepo wetu, na tunasaidia pia kuhakikisha bidhaa ambazo zinaingia Zanzibar ni bidhaa za ubora. Kwa hiyo kwa ujumla wake taasisi iko katika nyanja hiyo na inaendelea kufanya kazi yake. Tunaomba ushirikiano kwa wadau, na kukiwa na lolote, ofisi zetu ziko huru, tafadhali fika ofisini kwetu tuwasiliane, tuweze kukusaidia ukihitaji information.
Lakini la mwisho pia tu taasisi imejiwekea mpango kazi wa kuweza pia kuwanyanyua wajasiriamali wadogo wadogo hawa. Tuna mpango sasa hivi ambao unaenda kufikia mwisho kwa hatua ya kwanza, yani phase 1 ya kuwezesha wajasiriamali 10 kwa kuweza kupata alama za ubora. Na katika hao tayari 8 tumewapatia alama za ubora, wamebaki wawili ambao ndani ya mwezi mmoja miwili tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo phase 2 nao tutaendelea pia kuwezesha wajasiriamali kuweza kuibuka na kuweza kutengeneza bidhaa ambazo zinakidhi viwango, na sisi tutawasaidia kuweza kupatia ile alama za ubora. Kwa hiyo kwa haya machache kwa leo, asalamu alaikum, shukran.